Hello my people, saseni. Welcome back to our channel. I'm Susan Elian. So guys, kuna kitu nimekuja kunotice kama venye masiku like hizo siku nimekuwa Uarabuni, kuna vitu kadhaa nimenotice. If unataka kupata amani kwa hizi nyumba za Waarabu, ni wewe utajipea amani. If unataka kuishi vizuri, ni wewe utatafuta hiyo uzuri mahali itatoka. If unataka tu kuzoewa na hawa watu, ni wewe tu utaanzisha hiyo mazoeano. If you want to be treated bad, ni wewe utaanza hiyo kujitreat vibaya, ndo wanafuatisha. Kuna hii video imecirculate ya huyu dem kutoka Lebanon. I'm telling you guys, I don't know kwa nini watu wana complain about Lebanon, because me, if I was in Kenya right now, naweza wish kuenda Lebanon. Isipokuwa kulianza kufungwa fungwa kiasi, but if I was in Kenya sahi, I would wish to go to Lebanon because hiyo nchi iko na mabosis wazuri. I understand kuna wenye mna complaining because Lebanon haina embassy, haina Kenyan embassy, but if I was in Kenya right now, mtaniona nikienda Lebanon cause hiyo nchi iko na madams wengine roho safi. If only uta create your space in that house. If only utatafuta uzuri wenye unataka kutreatiwa nao, okay? Cause Lebanon imetutolea Rose. You remember Rose? Lebanon imetutolea huyu Mkalenjin. Kuna huyu Kalenjin lady mwingine ana trend hapa na watoto. I don't know kama imetrend sana but iko almost. Huyu dem ametrend like the way anatreat watoto, even amefundisha watoto wa mwajiri wake Kikalenjin. Like mamadams wa Lebanon wako so like social na watu sana. Like ni watu wa watu. It's not like hawa waajiri wa Saudi. You know waajiri wa Saudi wanakuanga watu wengine roho gumu because like they pretend a lot. Ni mapretenders. Niwaite nini ingine, wako na pride. Pride yao iko juu sana. And ya mwisho culture imewafunga. So unapata ile kukua social na wewe kama mfanyikazi hawayuko social. Unapata hata ukikuwa mzuri aje, kuna tule tulimi tumewekewa. Usipige mtoto picha, usiposti mtoto, and they take things so serious. Unaweza chukua ka video huku Saudi, wenye mko na waajiri wa Saudi Arabia. Mimi mwenyewe sina mwajiri wa Saudi Arabia, so wenye mko na waajiri wa Saudi, unaweza chukua mtoto video ilikuwa for fun, maybe the kid was so happy and ulikuwa unafanya hivyo tu kukumbuka the moments like you know, and then mwajiri wako anaweza kushtaki na hiyo kitu. They take things so serious, waajiri wa Saudi Arabia. I don't know why, but they take things so serious. Not like waajiri wa Lebanon. So it's not like Lebanon hakuna waajiri wabaya. It's not like Lebanon watu hawateseki. It's not like even Saudi watu hawateseki. Kuna watu wanateseka na kuna watu wako through. And a lot of us wenye tumeishi kwa hizi manyumba vizuri, it's not like tulipata waajiri 100% sure wazuri. It's because we created our space. It's because tulitoshanisha mambo. It's because hatuku entertain any nonsense that comes out from them. It's because tulijieka in a way that we want to be treated. It's because we showed them venye tunataka kukuwa treated. Okay? Wengi wenu mnafikanga for the first time, mtu unapewa mabaki, unachukua unakula. Mabaki ya chakula, unakula mabaki from someone else. And you're just okay. Unakula hadi unalamba sana, unamaliza kabisa. Kuna wenye tuliwaonyesha that we can't eat that. We can't eat that. Kuna wenye tuliwaonyesha hivyo. And if ulifika ukaonyesha mwajiri wako that you are very comfortable eating that mabaki, my dear, utakula hiyo mabaki, utakula, utakula, utakula hadi siku utatoka kwa hiyo nyumba. But if tuliwaonyesha hatuwezi kula, wenye tuliwaonyesha hatuwezi kula, those people will be treating us with respect. Okay? Mnabakisha chakula, we fulani hawezi kula, Kadama hawezi kula hii chakula, hebu mwekeni ingine. If ni matam hizi ma outside like KFC, McDonald's, hizo sijui whatever, if ni hizo matams wamenunua, wanazitanga matam, chakula za kununua nje. If ni hizo chakula wamenunua, it's not like wamenunua KFC nyingi ati wagoje wabakishe sijui tunusunusu wape mfanyikazi. Kuna wenye tuliwaonyesha if umenunua KFC and unataka mfanyikazi, mimi kama mfanyikazi nikule hiyo chakula, nunua yangu kando. Okay, nunua yangu kando. Eri unibaie sandwich peke yake, sandwich na tu fries peke yake, bila hata hizo makuku, na unipe nikule peke yake, like ikiwa separate nione imepakiwa only for me, than unipe zile mabaki umebakisha hapo, mumebakisha kwa sahani ati unaumu unabakisha and then unazisanya pamoja unaniletea. Kuna wenye tulikataa hiyo. If we mwajiri wako anakutusingi na you are comfortable with it, ni wewe ulimfundisha hivyo. As for me, kuna wenye tuli create space na kuna wenye tuliwaonyesha that we want to be treated like this. If mwajiri wangu utakuja unitusi, mi nitangoja utulie, na ukitulia nitakuja nikukalishe chini nikwambie, my dear, hapa na hapa cancel mapema, usirudi kunitusi tena. Si kukuja kutusiwa. Contract haijasema mi niishi kutusiwa. Contract haijasema uliitisha umbwa kama mfanyikazi. Contract inasema uliitisha mwanamke. That's what I am. It's not like utaishingi hapa kunitaita umbwa, na ukimwambia hivyo mtakuwa umeweka limits. If katoto kamekutusi, some of you mnatusiwa na watoto attend, you are just okay, una smile smile mtoto akikutusi. Mimi naye mtoto hunitusi. Eh? Although before like kuna wenye tulionyesha hawa watoto tuliwapata wakiwa vichwa ngumu venye wenu wako, but we showed them that sisi ni watu wazima. Mi kama mtoto, mimi as an African mom, mtoto utanishautia, eh? Mtoto utanitusi, mtoto utaanza kunimwagilia mate ama maji. Mimi hii macho yangu imetosha tu kupea mtoto warning na asikie. As an African parent, you know. So if unataka kuishi kwa hizi manyumba vizuri, create space for yourself, create peace for yourself, show them venye unataka kukuwa treated. Kuna some of you mwajiri wako anatupa kitu kwa dustbin, unaenda unaokota kitu kwa dustbin, my dear, kwa dustbin. If hiyo kitu ilikuwa mzuri enough and mwajiri wako alitaka ukuwe nayo, then angekupea direct before kutupa. Eh? Ati mwajiri wako anatupa, for example, amechukua hii mafuta, ameenda hii perfume, ameenda amerusha kwa dustbin, alafu unafunua, inanukia vizuri, ni mzuri, nitachukua. Unachukua kwa dustbin and you expect that person to respect you. Heshima itaanzia, respect itaanzia wapi? You know, respect it starts with you. Venye umesimama hivi, heshima inafaa kuanzia na, and if haujiheshimu, how do you expect huyo mwajiri wako akuheshimu na unaokota vitu kwa dustbin? Dustbin. Una expect uheshimiwe aje? You know, kuna hawa watu mnanishangazanga hadi wa leo sijaielewa. If you are the person mwenye unafanyanga hivyo, you have to tell us unataka heshima itokee wapi. Mwajiri wako akikuita umbwa, you complain. Akikuita majinun, you complain. Yaani mwenda wazimu mwenye hamjui majinun ni nini. Akikuita mwenda wazimu, una complain ilitusiwa. Yet unaokota vitu kwa dustbin zenye ametupa. Nini kitafanya uache kuitwa umbwa? Nini kitamzuia mwajiri wako kukuita mwenda wazimu? If unataka kuishi vizuri, create your own space. Onyesha hawa watu venye unataka kutreatiwa. If unataka kuheshimiwa, wacha heshima ianze na wewe. Usijikosee heshima na utake mwingine akuheshimu. No. Just because umeitwa maid ama umeitwa boch ama umeitwa ile jina umeitwa shagara kadama ama like ile jina ya madharau unaona kama umeitwa, it doesn't mean you have to look down on yourself. Umeitwa jina ya uslave haimaanishi you have to look down on yourself. Okay? You are still a queen. You are still a queen. Haimaanishi, it doesn't make any difference that because mimi ni maid nafaa kukaa hapa nijishushe. Show them bado uko na some class, uko na some manners in you, uko na ka class, uko na ka pride. Let me tell you, sisi kama wanawake hatufai kuacha ka pride. Kuna kale ka pride kanakuwa kakusaidia mtu, hufai kukaacha kando. As a queen, tembea nako ka pride. Ukijua hata kama wewe ni kadama, hiyo ni jina tu ya kazi. It doesn't change who you are. Okay? So if unataka kuishi kwa amani, tengeneza hiyo amani, tengeneza heshima unataka upewe, waonyeshe venye unafaa kutreatiwa, waonyeshe venye wewe unataka kutreatiwa. Okay? Na ukifanya hivyo utaishi kwa amani, utaacha kulialia kwa mitandao ati kila wakati wamenitusi, mtoto amenimwagilia. Mtoto wa miaka 3 anakulilisha, mama wa miaka 30. Kila wakati nimefanyiwa, nimefanyiwa. Time utaonyesha venye unataka kutreatiwa, hiyo ndo time utaishi vizuri. Okay?